Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
E bana, tuko na mzee wa Yente. Mzee, umeona umekubali dude.
Sana sana.
Eh? Wewe ni mmoja wa watu ambao hata comeback ya Darasa ulikuwa unaiandika vizuri sana, ukisema mwenye mziki wake, mwenye nini. Unazungumziaje hii kitu?
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Darasa, shabiki mkubwa, na kiukweli usiku wa leo nimpongeze, hajani disappoint hata kidogo. Yani kafanya vitu in a perfect way. Yani ukubwa wa Darasa umeonekana usiku wa leo hapa. Mawe matatu afu makubwa, video kubwa, mziki. Unajua kwa sana mtu anachia ngoma tatu alafu miziki yote tofauti haiendani hata mmoja. Ungesikia mziki ufanana ume, lakini mmepiga miziki mitatu tofauti, chupa tatu tofauti. Mziki mkubwa.
Wewe una Yente ambayo inasikika sasa hivi. Mwingine atajiuliza unawezaje kukubali ngoma huku unakubali huku wakati wewe mwenyewe mziki wako bado hujaenda na nini?
Mziki ni keki ya mziki ni kubwa sana. Na kukuza biashara yako sio lazima uue biashara mwingine na kutokukubali biashara mwingine. Ipende ya mwingine. Unajua ukiona mtu anatamba na vidogo jua hana ndoto ya vikubwa. Kwa hiyo mimi siwezi kutamba eti kwa sababu nina ente na nini, no, nikachukia kazi ya mtu mwingine. Mimi ni mtu ambaye huwa napenda mziki wote ule. Unasikia dude hilo? No.
Hujatamani kumshirikisha ngoma inayofuata baada ya Yente?
Mimi na Darasa ni watu ambao tuna maisha makubwa sana nje ya mziki. Kwa hiyo anything can happen anytime.
Mafanikio ya Yente kusikika, watu kuipokea vizuri, lipi la kuambia mashabiki wako? Kuna lolote la kuahidi kuhusiana na hiyo hiyo ngoma?
Nawapenda kutoka kumoyo na sitowaangusha.
Lini utamwonyesha bibi yetu?
Umepanic, relax. Sikia dude hilo.
E bana, saluti.
Pamoja mkali wangu.
Alright. Winnie, wewe ni mmoja wa wasanii ambao wamealikwa hapa. Unazungumziaje mziki wa Darasa ambao umeusikia siku ya leo?
Kiukweli mziki niliousikia leo una utofauti kidogo na nyimbo ambazo ameziachia before. Ni kuna creativity nyingi zimefanyika kuanzia kwenye instrument mpaka uimbaji wake, so ni kitu ambacho naamini mashabiki zake watafurahi sana.
Okay.
Yes.
Wimbo gani umevutiwa nao zaidi kati ya hizi tatu ambazo ameziachia?
Nimependa sana wimbo ambao amefanya na Jux, Darasa na Jux. Yes, nimeupenda sana.
Nini kimekuvutia zaidi mle?
Nimependa chorus. Ni rahisi sana kuishika, iko perfect.
Unaweza kutuimbia, umesema ni rahisi.
Oh, yeah.
Wewe comeback yako lini? Tukutegemee lini unarudi tena kwa sababu kimya kimekuwa kingi sana.
Ndani ya hizi wiki mbili tu mtaniona hewani. Yes.
Na utakuja kwa staili ya Darasa, utakuja kwa staili gani?
Sitaki kuwaambia, nataka mashabiki zangu waendelee kusubiri kitu kizuri kutoka kwangu. Yes.
Hii aliyoitumia Darasa, wengine watajiuliza Darasa mziki wake kutoka mtaani zaidi kuliko huku ushuani ambapo amewaita nyinyi. Unahisi amefanya poa?
Amefanya poa. Hajafanya kitu kibaya kwa sababu Darasa ni mtu ambaye ana play part kote kote. Uswahilini, uzunguni, kote anashika. So amefanya kitu poa kwa sababu hata ngoma zake anagusa kote kote. Yeah.
Sawa, moja la kumalizia kwa Darasa.
Kwa kweli naweza kumshauri aendelee kupambana kwa sababu naamini uwezo anao mkubwa sana. Yaani hicho naamini kutoka kwake. Kwa hiyo asikate tamaa kama wimbo wake unavyosema, aendelee kupambana, ana mashabiki wengi, ana fan base kubwa. So hivyo tu.
Na mashabiki wako unawaambiaje?
Yeah, mashabiki zangu pia napenda kuwaomba waendelee kunisupport, waendelee kusupport kazi zangu, wafuatilie updates zangu sababu kazi mpya inakuja in these 2 weeks. Yes, kitu kikali sana kusubiri.
Shukran sana.
Asante.